Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sheikh Mansuri eti anajiita eti. Ndio shehe mimi, ana ushehe gani? Sheikh Mansuri eti anajiita eti. Ndio shehe mimi, ana ushehe gani?
Sheikh Mansuri mimi.
Ndio Sheikh Mansuri, hao mashehe wenyewe kusikia wanaona huyu dogo vipi, mbona anatukosea nidhamu? Mashabiki wake wenyewe wamelani kujiita shehe yule jamaa. Yaani wewe unaimba mziki afu unajiita shehe wapi na wapi? Na maana na wale mashehe wanaokesha misikitini nao watajiita nani? Yaani wale waliompongeza kumuita Sheikh Mansuri, yaani wale ni wale wenzake na yeye. Yaani wewe ukiwa na mwenzako na wewe akikuiga vile ambavyo unavyofanya wewe, ina maana wote akili zenu ni moja. Kwa hiyo wale wanaomuita Sheikh Mansuri, wale wanaolingana akili, lakini kidogo mtu mwenye akili anaweza akamkalisha chini akamweleza huku unakoenda wewe unakosea na unajishusha hadhi.
Wewe anajishusha wazifa.
Anajishusha hadhi kabisa.
Kwa hiyo huenda mashabiki wengine wakawa wamemkimbia baada ya kujiita Sheikh Mansuri.
Yaani mashabiki wengi wamehamia kwa Konde Boy na kwa Alikiba. Yaani wajua sasa hivi ukimlinganisha Mbosso na Mondi, mziki wa Mbosso ni mzuri kuliko wa Mondi. Yaani mziki, usikiliza vizuri. Sasa hivi Mbosso anaimba vizuri kuliko Mondi. Mbosso sasa hivi anaimba vizuri kuliko Mondi.
Kwa hiyo mwanafunzi anafanya vizuri kuliko
Mwanafunzi anafanya vizuri kuliko mkubwa. Kasikilize, kamfuatilie, kawaulize wanawake ambao wanafuatilia mziki wa Mbosso na wanaume baadhi ambao tunausikiliza mziki huo wa Mbosso. Mbosso anamteka Mondi sasa hivi kimziki.
sasa hivi Mbosso.
Na ndio maana Mbosso unaona anajisogeza sogeza, anajitutumua tutumua kujifananisha na wale watu ambao walikuwa wanajifananisha nao kaka zake. Kwa sababu kaka yake ameshindwa na majukumu yake sasa hivi. Yaani sasa hivi mziki wa Mbosso ni mzuri kuliko mziki wa Mondi.
Lakini Sheikh Mansuri ambaye ni Mondi, Sheikh Mansuri alisema kwamba mwaka huu ndo mwaka ambao atafanya game ya mziki vyema kabisa, na alianza na zile ngoma mbili, Yatapita na Zuena.
Yatapita na Zuena. Yaani ukizungumzia kuhusu Mondi, unazungumzia kitu ambacho hata ufanye kibao utasema nimefanya kizuri. Kwa sababu gani? Mondi kusema atafanya mziki uliokuwa mapinduzi, mimi naona kwa upande wangu mimi ni uongo, kwa sababu ashasema miaka yote. Umeelewa? Kuna kwenye albamu alitoaga ile EP aliyoitoaga ya kipindi cha nyuma ile.
Ile poa.
Ile sijaisikia huku mtaani. Ilienda ilienda ilienda, sasa hivi ameamua jitolee ngoma moja moja kwanza ili angalau labda angalia labda anaweza kufunika wenzake ambao waliomtangulia mbele kimziki, lakini wapi? Sasa hivi tunamwona mtu kama Alikiba. Alikiba sasa hivi hana zile kiki kama za Mondi, lakini Alikiba anapiga hatua kubwa. Kwa sababu gani? Yaani ule hafanyi mziki wa sifa, watu wanamkubali. Wajua watu wengi ambao wenye sifa, watu wengi sana hawapendi.
Yaani mwanamuziki ambaye anajitutumua tutumua.
Anajitutumua tutumua, yani bado hela unayo lakini bado unajitutumua, watu hawapendi. Na ndio maana ule Mondi anajitutumua, lakini mziki hamna kitu.
Sheikh Mansuri sasa hivi limebaki jina tu.
Sio Sheikh Mansuri.
Kujibandikisha majina.
Mambo ya kujibadikisha majina, bora umuite mtu shehe. Yaani hata wewe kama mtu wa kawaida au mwanao tu ukamuita shehe, hata kama endi msikitini ukamuita shehe, lakini kumuita mtu kama yule shehe ni dhambi kubwa.
Kwamba shehe ni aje shehe?
Shehe ni aje, yani kumuita shehe ni aje mtu wa kawaida tu kama yule anaenda msikitini aendi msikitini, hiyo ni kawaida sana. Lakini kuliko kumuita mtu shehe kama yule ambao anaimba mziki ambao haulinganishi, yani uko mbali sana na dini, alafu yeye anaenda kujiita shehe, ni kitu kimoja tofauti. Yani aweke mbali mambo ya kuruani na mziki, atajipoteza, atajivalisha laana kwa Mwenyezi Mungu pasipo yani kujua.
Umeona jamaa amevaa mavazi kabisa.
Mavazi gani?
Shehe.
Yaani mimi nivae kanzu, nivae kofia, alafu bado nijilinganishe na shehe ambaye hajavaa kofia na bado atabaki kuwa kama shehe. Ni kitu kimoja tofauti. Shehe atabaki kuwa shehe na mavazi yako atabaki kuwa mavazi. Mavazi hayamfananishi mtu kuitwa shehe.
Sasa Diamond alisema kwamba
Abadilike, anajiita msanii mkubwa, anatakiwa abadilike.
Kwa hiyo Mondi hajabadilika chochote kwenye muziki.
Mondi hajabadilika. Na ndio maana nikakwambia sasa hivi mziki mimi Mbosso na Mondi na kuweka mbao. Na ndio maana hata hizo asilimia 70 nilizompa nitakwambia siku nyingine atashika 50, Mbosso nitampandisha 45. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mbosso anapanda kila baada ya miaka inavyozidi kwenda, lakini Mondi anashuka kila baada ya miaka inavyozidi kusogea, anazidi kushuka.
Mondi anashuka kila siku.
Anashuka kila siku. Na Harmonize sasa hivi unavyomuona anazidi kupanda kila badala ya wiki, sio badala ya miaka. Kila badala ya wiki Harmonize anazidi kupanda. Yule jamani hatari.
Anazidi kumfunika Mondi.
Anazidi kumfunika Mondi. Tofauti ya kubadilika baada ya miaka na tofauti ya kubadilika baada ya wiki, kitu kimoja tofauti. Kwa sababu wewe kila siku watu wanakufuatilia, wanakuangalia, na wewe unaangaliwa badala ya miezi mitatu mingapi? Ah bwana, acha leo tumwangalie mtu. Mtu mwingine anaweza kafungua kwenye mitandao ya kijamii akampita, lakini akifika kwa Harmonize kwanza lazima kwanza ashangae, angalie, asome, angalie. Yaani mtu mwenyewe anatabasamu, anasikia fulani, akimuona tu yule jamaa hatari. Kwa sababu yule jamaa anaimba vitu vya ukweli.
Konde Boy.
Vitu ambavyo vinatikisa jiji. Kabisa.
Diamond umeniambia kwamba sasa hivi Diamond ameshuka kwenye mziki, kwamba ile kasi ya Diamond imepotea. Unadhani Diamond atakubali kwamba yeye ameshuka kwenye mziki?
Kwenye mziki abidi akubali kutokana na kile anachokiona mbele ya macho yake.
Kwamba ameshuka.
Kwa sababu sasa hivi sio ile kuhadisiwa. Wajua huyu akitoa ngoma anazisikiliza za Harmonize anazipata. Akizilinganisha na za kwake anajua kweli mimi nazidi kushuka. Lakini wajua jinsi unavyozidi kujitutumua ndio unavyozidi kufanya makosa, kwa sababu hautumii akili. Ukitaka usifeli, tumia kwanza akili. Umeelewa? Kwa sababu ukiwa hutumii akili unazidi kushuka, hata kama wewe ulikuwa ni mkubwa unazidi kushuka chini zaidi, kwa sababu hautumii akili zaidi.
Yaani unakuwa unatumia sifa sifa.
Yaani huyu anatumia sifa ila atumie akili. Sasa wenzake wale wanatumia akili nyingi, sifa mbali kabisa na mziki.
Alisema kwamba yeye analipwa kwa sekunde shilingi 6,000 sijui na ngapi.
Wajua kuongeza masifuri kwenye hela hivyo vitu vya kawaida kabisa. Kwenye hela kuongeza masifuri. Ukimwona mtu anajitapa bwana, mimi nina hela, mimi nina hela, mimi nina hela, huyo muongo. Hela hazipigwi na, yaani huwezi ukapiga hela na picha na hela upigi nazo picha baba.
Ni tajiri mimi.
Ni tajiri mimi. Hakuna kitu kama hicho. Umeelewa? Hakuna kitu kama hicho, na ndio maana Harmonize alikuambia kabisa mpaka kwenye mziki wake. Umeelewa bwana? Watu ambao wenye hela za mawazo ni wale ambao wanakusanyikana na kwenye mkusanyiko wa watu. Umeelewa? Lakini mtu mwenye hela yuko mbali kabisa. Maana akakulinganisha Bakhresa. Yaani yuko mbali kabisa. Yaani yuko kwenye mkusanyiko wa watu wote, si GSM, si Mo. Yaani wale kawaida kwa sababu hela zao bado za mawazo.
Kwa hiyo Mondi sifa nyingi.
Mondi sifa nyingi bado hela hana. Mondi sifa nyingi bado hela hana.
Sifa kibao.
Kama hela angekuwa nazo angepunguza sifa. Angeamua angalie nifanyeje. Sasa hela unayo wewe unafanya sifa kweli? Hivi wapi na wapi?
Wa Nigeria wanifikii mimi.
Wa Nigeria wamfikii wapi? Wao na wa Nigeria walioanza muziki ni wapi? Ashaangalia, ashafungua akaunti zao, ashaangalia akaunti zao. Wale kule wenzao wanashusha akaunti zao hazi. Hawazipandishi hazi. Yaani mimi nina milioni 1, yeye anashusha anasema mimi nina milioni 5. Na milioni 1 anashusha bwana mimi nina 500,000. Sasa yeye anazidi kuongeza masifuri.
Kuja na ndege mwaka huu.
Nakuja na ndege mwaka huu iko wapi? Nakuja na ndege, kundi linashuka lenyewe ambalo wanalotegemea. Sasa ataweza kuja na ndege? Ndege sio mchezo shehe.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye anapenda sifa sana kibongo bongo hapo, utamtaja nani?
Mimi neti ingekuwa nangu anafuatilia mziki, ningempa mtu amoji mwanangu amwambie hebu nani atamjibu jawabu la haraka haraka. Atasema ni Mondi. Kwa sababu Mondi, yani nimekufananisha Mondi na Mbosso ni tofauti. Yaani huyo Mbosso hizo sifa hana.
Alisema kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Hizo nyumba 120 ashawahi kwenda kumuonesha hata ndugu yake yoyote? Yule ni mzee wa masifa. Angetuonesha hii nyumba yangu iko Kigamboni, hii nyumba yangu iko hapa. Lakini hivyo vyote hajatuonesha. Ametuonesha tu kigali ambacho kilitumiwa na watu wazee huko, kimeisha, kilikuwa kimewekwa gereji, kaenda kukitengeneza. Kuna nyumba aliyokuwa anaishi nayo hapo katikati ya mtu hapo. Alidai kusema ile nyumba ni ya kwangu, mara nyumba sijui nataka niinunue. Alishindwa nyumba moja, ataweza kujenga nyumba 100? Yaani nyumba hapa Bongo ikushinde kununua, alafu uje ujenge nyumba 100. Watulia Harmonize, kuna madude mengi yanakuja. Mzee wa
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.